Sina cha kulenga kwa baba yangu, maana ninalo kusudi mbele za Mungu, ninalo kusudi ni moja tu, naenda kwa baba juu, naenda kwa baba juu, naenda kwa baba juu. Hapa ni kwa baba yangu, hapa tuko njiani tu, wana wa Mungu. Usifike sehemu ukajivuna, ukajiona wewe wa maana sana. Hapa sisi si chochote, si lolote, tuko tu tunapita, tunaenda kwa baba juu. Hebu mpigie makofi Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mimi kama nimepewa mshika maiki, naomba tuna viongozi wawili hapa. Kuna mbeba maono wa hili grupu au msafara huu ambaye ni Mama Gile aliyeintroduce kwenye maisha yetu, kwenye moyo wetu. Tulikuwa hatujui hili wala lile, akatuambia jamani, tuna baba mjini hapa, tuna sababu ya kwenda kujivunia mbele zake. Hebu mpigie makofi, hebu mpigie makofi Mama Gile, amefanya jambo jema. Nami nikalibariki ndani ya moyo wangu, nikasema hili jambo aliyeliweka ndani yake lisiishie tu hapa, lisiishie tu kutenda hapa, lifanyike tena kwa wakati mwingine, tufanyike tena kwa ukubwa zaidi, tufanye na zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki. Nikianza mkono wangu wa kushoto, naomba nianze na mama yangu, dakika moja moja, ulisalimie kanisa. Amina, karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Naitwa Mama Edison, Mama Glory. Nawapenda. Nimekuja kumsalimia babangu mzazi, kuja kuwasalimia nyinyi wapendwa wangu na wazazi wetu wako hapa. Mungu awabariki sana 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 sana. Mbarikiwe na Mungu wa mbinguni.
Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa majina yangu naitwa Happiness au Mama Jonathan. Mimi ni mtoto wa hapa. Mungu awabariki.
Haleluya kanisa. Mimi ni wengi mnanijua, na mimi nimeshirikishwa na Mama Gile kuja kumsalimia baba yetu Mchungaji Matola. Mungu awabariki sana.
Baba tulia, watoto tumejipanga, uwe na amani, watoto tuko vizuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto hawawezi kwenda nyumbani kwa baba mikono mitupu, haiwezekani. Amen. Baba ametukaribisha jamani, amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mama Margaret, nikiwa na Mama Gile tulikaa tukajadili tukakubaliana. Nikamwambia Mama Gile, mdogo wangu, hebu fanya jambo tuje twende kwa baba. Lini? Tukatafuta tarehe, tutakaowashirikisha watakubali, kama Bwana ishivyo watakubali. Mama Gile akasema hamna shida. Nikamwambia nakuachia kazi ya kuwapigia simu. Akaanza kuwakonvinsi watu, tukapanga tarehe tuliyokubali, kakubalika mbele za Bwana na mbele za watu wake. Hatimaye leo tuko nyumbani mwa Bwana, tumekuja kumsalimia baba yetu. Jamani, sisi hapa ni watoto wazaliwa, hapa ni kwa baba mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnaona tunacheza, ndio maana mnaona tunajidai, ndio maana mnaona tunaringa. Kwani ukienda kwa baba yako kuna hofu? Ukienda nyumbani huwi mgeni bwana, ukienda nyumbani unajiachia. Ndio maana tunajiachia mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mama Boke, niko pale Kisesa. Tumeambatana na Mama Gile kuja nyumbani kwa Baba. Mungu wa mbinguni awabariki.